Maombi kwamba asiombe kwa muda wa siku 30 kwa Mungu asiyekuwa wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unielewe vizuri, kilikuwa hivi. Dario alikuwa ni mfalme kipindi hiki, na akawekewa amri pamoja, akapewa shauri na mawaziri wake na madiwani wake kwamba aandike sheria inayosema kwa muda wa siku 30 pasiwe na mtu yeyote atakayefanya dua kwa Mungu yeyote, haleluya, isipokuwa kwa mfalme Dario peke yake. Amen, amen. Na wakaweka sheria ya kwamba atakayeonekana anaomba dua kwa Mungu mwingine isipokuwa mfalme Dario atakamatwa na kutupwa katika tundu la simba. Amen, amen. Biblia inasema Danieli hata baada ya kuwa amejua ya kwamba yale marufuku yamekwisha kuwekwa muhuri wa mfalme, yeye aliingia ndani ya nyumba yake kama ilivyokuwa kawaida yake, akaendelea kuomba mara ngapi? Mara tatu kwa siku. Na watu wakaja wakamuvizia, wakaona kweli Danieli anaomba, wakaenda wakamripoti kwa mfalme Dario, wakasema, mfalme, si ni wewe ndio uliweka sheria, na ile sheria ukaweka mpaka muhuri wako, na muhuri wako unamaanisha ya kwamba ile sheria haiwezi kubadilika kwa vyovyote, na ile sheria imesema mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu mwingine asiyekuwa wewe akamatwe na kutupwa katika tundu la simba. Mfalme Dario akasema ndiyo, kama ilivyo sheria ya Wajemi na Wamedi isiyoweza kufanya nini? Kubadilika. Haleluya. Basi wakamwambia kwa sababu hiyo kuna jamaa hapa ambaye alitoka Uyahudi katika kipindi cha uamsho, huyu ambaye anaitwa Danieli, yeye hakuheshimu wewe na wala hajali marufuku yako, kwa sababu hata baada ya wewe kutunga sheria, yeye bado anaendelea kufanya dua mara tatu kwa siku kwa yule Mungu wa kwao Israeli. Na andiko linasema Dario alikuwa anampenda Danieli sana. Amen, amen. Mfalme Dario alimpenda Danieli sana, na hata wakati sheria inaundwa, kipindi hichi ni kipindi ambacho Dario alikuwa ameshapanga kumwongeza Danieli cheo ili awe waziri mkuu katika ufalme wake. Haleluya. Lakini Biblia inasema akajaribu kutafuta jinsi ya kumwokoa Danieli, lakini akashindwa, kwa kuwa hata yeye pia amefungwa na sheria ya nchi yake ambayo ameiandika yeye mwenyewe, ila hana uwezo wa kufanya nini? Wa kuibadilisha. Haleluya. Ogopa sana Mungu wa mbinguni. Haleluya. Unaona haya mambo tunaona leo, maandamano tunasikia huku wanaandamana. Unajua kwa nini? Si kwamba rais aliyoko mamlakani hawezi kumaliza ile kitu, anaweza kumaliza na siku hii moja akiamua. Lakini kwa nini anashindwa kuamua? Amefungwa na sheria. Amen, amen. Amefungwa na katiba, sheria iliyowekwa na wanadamu. Kwa hiyo yeye chochote anachoweza kukifanya au kukiamua lazima kiendane na sheria iliyo katika nchi ya Kenya. Amen, amen. Kwa hiyo kuna wakati anaamka na yeye anataka afanye jambo, anafanya maamuzi, lakini watu wanamwambia hey, mzee, sheria inasema. Akisikia hivyo tu anaota baridi. Unaelewa hivyo? Kuna mambo mengine hataki na anapenda afanye mambo mengine. Akijaribu kufanya jambo wanamwambia hey, sheria haisemi hivyo, rudi kwenye katiba inasema namna gani? Anakunja mkia. Haleluya. Lakini tuna mfalme mmoja, mfalme wa wafalme, asiyewekewa sheria ambayo inaweza kumzuia wakati wao wote kufanya yaliyo maamuzi yake. Ndio maana Biblia inasema hivi ya kwamba yeye hufanya lolote atakalo kulifanya, asizuiliwe na yeyote na wala asiulizwe na yeyote. Anaulizwa na nini? Wanauliza kulingana na katiba, wanauliza kulingana na sheria. Yeye ni juu ya katiba zote na ni juu ya sheria zote na juu ya wote wanaotunga sheria na katiba. Yeye ni juu ya wote. Amen, amen. Ndio maana kuwa katika huu ufalme sio jambo la kawaida. Amen, amen. Ninakushangaa wewe uko katika huu ufalme ambao unakuwaga unavunja sheria za wanadamu. Kanuni za falme hizi zingine sisi tunazivunjaga na tunapenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujanielewa vizuri tu.
Utanielewa ninapokuambia. Katika kitabu cha Esta kuna dada moja ambaye anaitwa hilo jina la Esta. Haleluya. Esta alikuwa ni Myahudi. Tunaposema Myahudi, asili ya Myahudi ni Uyahudi, na Uyahudi ni Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Ni mtu wa wapi? Wa Israel. Huko ndio kwao huko. Lakini tunapozungumza habari za Esta katika kitabu cha Esta, alikuwa katika ufalme wa Ahasuero kule Shushani ngomeni, Umedi na Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo alikuwa amechukuliwa mateka, waliendaga kama watumwa waliochukuliwa mateka, kiasi kwamba hakuna sheria yoyote iliyokuwa inamruhusu Esta awe malkia katika lile taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulingana na sheria ya Wajemi na Wamedi, ni wazawa ndio wanaoweza kuwa mfalme au malkia katika taifa lolote. Haleluya. Lakini unaweza ukajiuliza swali, ilikuwa kuwaje Esta akawa malkia akaolewa na Ahasuero badala ya Vashti? Haleluya. Kwa sababu Esta pamoja na nyumba ya baba yake walikuwa wanautumikia ufalme unaotawala juu ya falme zote za wanadamu. Amen, amen. Na huu ufalme ninaokuambia, kanuni yake ni kuimpose kanuni yake katika ufalme wowote wa wanadamu. Unanielewa vizuri kweli? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ufalme huo wa kina Esta huo ambao ndio wetu sisi, asili yake ni kuimpose principles zetu, tunazimpose katika ufalme wa wengine. Amen, amen. Unaelewa hivyo? Wanasema wewe ni Mkongomani hauwezi kuolewa na rais wa Kenya, unaolewa kwa jina la Yesu. Unaelewa hivyo sasa? Tena unaingia vizuri sana na mawaziri ndo wanakucheza. Hiyo ndio siku mawaziri ndo watacheza pale. Wanacheza, wanasahau yule aliyeolewa pale ni wa wapi? Ni wa Kongo. Amen, amen. Yaani hiyo ndiyo kanuni, ndiyo asili ya ufalme wetu. Huwa una impose kanuni zake katika ufalme mwingine na inazisimamisha na inatumika na inakuwa halali. Amen, amen. Danieli akakamatwa baada ya mfalme kushindwa kumuokoa. Akasema basi sheria imenifunga nisimuokoe rafiki yangu Danieli. Lakini andiko linasema neno la mwisho la mfalme Dario alimwambia Danieli, Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima akuokoe na simba hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hata Dario ambaye ni mfalme aliye na sheria yake, aliye na kanuni zake, alikuwa anajua ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuvunja ile kanuni ya ufalme wake. Amen, amen. Na akaanza anamwambia Danieli, najua Mungu wako unayemtumikia anaweza akavunja hii kanuni iliyowekwa na mawaziri wangu. Alafu akaenda kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi na mapema, Biblia inasema usiku kucha mfalme Dario hakulala. Akafukuza wanamuziki kwake. Hiyo siku burudani haikukuwa katika palace. Lakini asubuhi na mapema mfalme akaamka ili kwenda kujua hali ya Danieli anaendeleaje kule walipomweka katika tundu la simba. Kabla hajafika karibu na tundu la simba akapiga kelele. Anasema, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako amekuokoa na simba hao? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia kitu kimoja chenye wao hujui. Hata shetani anajua ya kwamba Mungu nayemtumikia ana nguvu kuliko yeye. Unajua hivyo? Hata wachawi wanajua wazi ya kwamba Mungu wako unayemtumikia ni zaidi ya wao, ana nguvu kuliko za kwao, anaweza kutengua kazi zao. Wanajua uweza wa Mungu wako ndani mwako unaweza kuharibu kazi zao zote. Tatizo ni wewe tu ndo hujui, lakini ukiwauliza wao, they know everything. Haleluya. Wanajua. Ukitaka ujue kwa nini wanajua au namna gani wanajua. Wajua kwa nini hawapendagi wakuachie nafasi ya kuapply hizo nguvu? Hawakuachiagi nafasi ya kuapply zile nguvu kwa sababu wanajua ukijaribu tu kwao ni hasara. Amen, amen. Wanajua ukijaribu kutumia tu jina la Yesu mambo yanaharibika.
Kwa sababu hiyo hawakupi muda wa kulitumia hilo jina. So ukipata fursa ya kwenda kwenye maombi uombe, wanakuambia sio lazima uombe leo, unaweza ukaomba hata kesho. Amen, amen. Alafu ukitaka kuomba kesho anakuambia sio lazima uombe masaa haya, unaweza ukaomba hata jioni. Manake wanakataa, hawataki utumie zile nguvu. Hawataki, maana wanajua matokeo ya zile nguvu katika ufalme wao ni hasara. Haleluya. Unajaribu pige magoti, simu inalia. Anakuambia pokea kwanza simu, maombi hayakimbii, utaomba tu. Alafu unachukua simu. Wakati unapokea simu, mtu aliye kwa simu anaanza kukwambia utalipa lini pesa yangu. Ukishadaiwa deni kwenye simu, muda wa maombi unafanya nini? Unapotea. Unasikia mama fulani, ngoja kidogo hata kuna mtu ananiletea pesa, unadanganya. Ukishadanganya tu unakuwa disconnected. Unataka kuomba tena, shetani mwenyewe anakuambia unaomba nini na umedanganya kwa simu sahihi. Wewe ngoja baadaye. Sasa anajaribu kukwambia baadaye Mungu atakuwa ameshasahau kama ulidanganya. Mungu asahau. Amen, amen. Hata ukija kuomba mwaka jana kama hujawahi kutubu, Mungu anajua kuna kizambi ulichokifanya bado kinasimama pale. Tubu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni rahisi, hata kama ulidanganya, ukigundua nilidanganya, tubu kwa wakati, umemwambia Bwana nishakosea, naomba msamaha ili maombi yangu yasizulike. Ukisema hivyo tu, upige magoti, yanapenya straight na Bwana anayapokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawawezi kukuachia huo muda, maana wanajua matokeo ni hasara kwao. Haleluya. Danieli akamwambia, Mungu wangu ninayemtumikia ameniokoa, maana alituma malaika wake akaja akafumba makanywa ya simba, kwa sababu hakuniona na hatia kwake na wala hakuniona na hatia kwako mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo mfalme Dario akachukua barua akaandika juu ya dunia yote, kuanzia leo, haleluya, wakati wote wa utawala wangu watu wote watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa nani? Wa Danieli. Maana ni yeye peke yake anayeweza kutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alivunja amri ya mfalme, akaharibu kanuni ya Uajemi na Umedi, akatoa Danieli, na baada ya pale wakamwinua tena juu ya ufalme. Jina la Kristo lipewe sifa. Na baada ya pale akabadilisha mawazo ya wale watu waliokuwa maadui wa Danieli. Biblia inasema mfalme Dario akatoa amri kwa ajili yao, akasema wale wote waliotunga sheria mbaya kwa ajili ya Danieli asiyekuwa na hatia, kuanzia leo wakamatwe wao pamoja na wake zao na watoto wao wote, watupwe katika tundu la simba ambapo Danieli alikuwa ametupwa. Na walipotupwa wao, Biblia inasema hawakukanyaga chini, simba waliwararulia wakiwa hewani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni za ufalme zinafanya kazi mpaka leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunazungumza habari za kanuni za ufalme? Nataka uelewe hivi. Katika ufalme wao wote, ukitaka uishi kwa amani, zingatia kanuni za ufalme. Haleluya. Unaona tulivyo katika nchi ya Kenya. Ukitaka uishi kwa amani Kenya hii, uwe mgeni, uwe mwenyeji, uishi kulingana na sheria ya nchi hii. Amen, amen. Siku ambayo watakupata na hatia yoyote, umevunja sheria ya nchi, umevunja katiba ya nchi, hata kama wewe ulikuwa waziri, unaenda jela. Amen, amen. Hata kama ulikuwa mbunge, hiyo siku utaenda wapi? Jela. Hata kama ulikuwa rais, ukivunja sheria wanakupeleka mahakamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili aliko kwa wananchi tu, lakini liko kwa kila anayeweza kujikuta katika nchi fulani, kwa kuwa ile nchi ina kanuni zake, ina sheria zake, ina katiba yake. Ili uishi na amani na usisumbuane na mtu awaye yote, wewe ishi kulingana na sheria ya ile nchi. Nchi inasema usije katika nchi bila kitambulisho. Ukiingia na kitambulisho, ukikutanana na askari anakuuliza wewe ni wa wapi? Anasema mimi ni Mkongomani. Wewe ni wa wapi? Mimi ni Murundi. Wewe ni wa wapi? Mimi ni Ivory Coast.
Tuone uliingiaje hapa, tuonyeshe barua inayokuruhusu kuishi hapa. Ukiingiza mfukoni, ukionyesha hivi, anapiga saluti, anasema sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hata ukiwa Mkenya, wakikutanana na wewe wakikuuliza tuonyeshe kitambulisho kinachoonyesha wewe ni Mkenya. Oh, mimi sina, nimeacha nyumbani. Nitakaa kwanza lock up, tutachunguza mambo yako baadaye. Piga simu wakuletee kitambulisho ndio utafanya nini? Kwa hiyo hii ni sheria ambayo haionei, ni kanuni za ufalme na lazima zifanye nini? Ziheshimiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipawe sifa. Tuko sawa hivyo? Haleluya. Kanuni za ufalme ziko hivyo. Ukitaka uishi kwa amani na uendelee kuwa na uhuru katika mambo yako yote, zingatia kanuni za nini? Za ufalme. Haleluya. Kuna watu wanafanya biashara katika nchi hii, ni wananchi wazaliwa, tena wao hawajatoka ushago, walizaliwa hapa hapa Nairobi, lakini hawawezi kufungua hata duka la nyanya. Kwa sababu ya nini? Hawana stakabadhi ambazo zimewaruhusu kufungua. Ikija watu wa City Council wakimuuliza karatasi kama hana, tule tumamboga tote tunakamatwa, tunawekwa ndani ya pickup, anapelekwa. Ni mwananchi, ila kwa sababu anaishi kinyume na kanuni za ufalme, anaenda kwanza mbele ya sheria, mbele huko ya haki, yani sheria kitatekelezwa huko mbele ya safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya. Najua sisi wenyeji, sisi wageni kufanya biashara hapa ni ngumu, ni ngumu. Sio vigumu kwa wageni tu. Hata wenyeji wakiwa nje ya kanuni bado wanaona ugumu. Haleluya. Maana hii sheria haikuwekwa juu ya wageni, waliweka juu ya ufalme, na inatumika pale kwa sababu ya kulinda ufalme. Amen, amen. Mimi sipendi hii complex, inferiority complex ambayo wageni wanakuaga nayo wakiwa kwenye nchi zingine. Kila kitu unaona sisi wageni tunanyanyasika, unaona sisi wageni na sio wageni. Mtu yeyote ambaye ataishi mahali popote kinyume na kanuni za ufalme wowote ataona shida tu, ataona ugumu tu, atahangaika tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukienda Marekani kuna watu wanalala nje. Ukienda Europe, France, kuna watu wanafanya miaka zaidi ya 20 hajawahi kuingia kwa factory yoyote kufanya kazi kwa sababu hana document ambazo zinamruhusu afanye nini? Afanye kazi. Amen, amen. Ishi ukiwa huru mind. Kuna watu wengi mind yetu imefungwa. Sijui kama ni kutokufanya research, sijui kama ni nini. Amen, amen. Ushajijengea hali fulani. Najua sisi watu wa kutoka sehemu, shida si watu wa kutoka sehemu fulani. Sema sisi wavunja sheria tuna shida katika Kenya hii. Sisi ambao tunavunja kanuni tunateseka Nairobi. Acha kusema aseme nyinyi wageni, wageni wa wapi? Mimi nikitaka kufanya biashara yote nitafanya. Amen, amen. Ninaishi kulingana na kanuni za ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwambia ukweli, kuna mahali napita hata Mkenya mwingine hatapita. Akizuiliwa mimi naonyesha, anasema oh, mzee pita. Haleluya. Si hapa natoka jana, silikuwa ni jana asubuhi ndio nimefika Namanga. Nakamatwa mpaka yani jamaa ananikamata tu. Anaangalia passport yeye mwenyewe hajaso, ameangalia kiharaka haraka tu. Alafu anapita tena anakagulia ndani ya gari. Alafu ananiambia mchungaji tena ana adabu. Anasema mchungaji nipate pale chini. Alafu akamwambia mtu wa kondakta wa gari akamwambia hivi, huyu mtamungoja kidogo, ninaweza kuamua kama mtaenda naye au atabakia hapa. Alafu akaniambia nifuate, nikamwambia mzee, angalia vizuri, chunguza vizuri, niko sawa kabisa. Akasema mbona nimeona hapa ni kama wameandika 2000 ndio document ya. Nikasema huu muhuri huu hauwezi ukawa wa 2000 na document ya bei, passport yenyewe ni ya 2021. Kwa hiyo Kenya mnaweza kuweka muhuri wa 2000 kwenye document ya hizi siku. Akili zake zikazinduka. Nikamwambia angalia vizuri. Sasa mbona waliandika vibaya? Akasema hapana, wewe ndio umesoma vibaya. Patia document, akanipatia, nikarudia, nikaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ananiambia nenda kwanza kule Wabadilishe hapo, waliandika vibaya, unaweza ukafungwa. Nikamwambia toka pale ndani ya moyo wangu, lakini sasa sikumwambia wazi. Hiyo nilisema ndani ya moyo, nikamwambia toka pale ulizo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilichosababisha nilikuwa na ile confidence ni nini? Ninajua kulingana na kanuni za ufalme niko sawa. Amen, amen. Lakini kama singekuwa sawa kulingana na kanuni, ningeanza kutetemeka. Mimi ndo ningeanza kumwambia afalme tu, afalme tuongee, unataka ngapi? Unaelewa hivyo? Mimi ndo ningeanza kupropose, niko na ngapi, niko na kiasi fulani. Kwa sababu ya nini? Woga. Amen, amen. Kale kenye kangenunua samaki leo nyumbani kangebakia pale. Kisha unasema unajua hizi nchi za wageni jameni, kuishi ni shida. Hata kwa nchi yako mwenyewe kuna maeneo mengine hautaenda kama hujaeneza kanuni za ufalme. Amen, amen. Kwa hiyo ndio maana ukiwa kwa watu usifanye vile ambavyo huwezi penda wafanye kwenu, na wewe fanya vile ambavyo ungetaka wafanye katika nchi yako, sana sana pale ambapo wewe ndio ungekuwa kiongozi wa juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tuangalie sasa mambo ya kanuni za ufalme wa Mungu. Joshua sura yake ya kwanza. Sura ya kwanza ya Joshua tutasoma mstari wa 3 alafu tunasoma mstari wa 8. Ninasoma katika jina la Yesu. Mstari wa 3 unasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Anasema nini Bwana? Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu ninafanya nini? Nawapa ninyi. Haleluya. Alafu akasema kama nilivyomwapia. Kumbe ni kiapo ambacho Mungu alikuwa amekifanya before, ya kwamba hawa watu wangu hawatakuwa na limitation, hawatakuwa na mipaka, bali maeneo yoyote watakayoenda nitawapatia umiliki. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya ufalme wa Mungu ni kwamba aliye ndani ya huo ufalme hana mipaka mahali popote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana mipaka ya kufanikiwa, hana mipaka ya kuendelea, hana mipaka ya kubarikiwa, hana mipaka ya kila anachotaka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini popote unapoenda Bwana amekupa kumiliki. Haleluya. Leo kuna watu wakifika Nairobi kinaumana, anasema mimi naona Nairobi imenishinda, nenda sehemu nyingine. Kanuni ya ufalme haijasema hivyo. Haleluya. Kanuni ya ufalme inasema hivi, miguu yako ikinemika kukanyaga Nairobi, Nairobi inakuwa yako. Amen, amen. Miguu yako ikinemika kukanyaga Kisumu, Kisumu inakuwa yako. Hiyo ni kanuni ya ufalme wa Mungu. Miguu yako ikibahatika kukanyaga Mombasa, Mombasa lazima ikupe mema yaliyomo. Miguu yako ikibahatika kukanyaga Nakuru, Nakuru lazima ikupe mema na mazuri yote yaliyo katika hiyo kaunti. Miguu yako ikikanyaga Tanzania, lazima Tanzania ikuzalie mazuri yaliyomo.